Yes, of course.
Wewe unaona poa tu.
Lakini pia hata hao wakubwa unaoona kwenye game sasa hivi kuna siku wanalala, lakini siku wakilala pia huwezi kujua sababu tayari walishakuwa kwenye platform.
Yes. Yes. Nani, unadhani ni nini ambacho kinapelekea kwamba tunashindwa kujiamini kwamba tunaweza tukafanikiwa kwenye biashara mpaka tutafute nguvu
Naam.
Bila kwenda kwa
za nje?
Boke, mi naamini kuna kitu kimoja. Kwanza kabla hujafanya kitu chochote kwenye maisha yako ambacho unahisi kitakuwa na majibu ambayo yako kwenye positive way, lazima uwe na trust na wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nakumbuka kipindi mnaanza kipindi cha DADAZ, mi huwa nafuatilia sana DADAZ
Mm.
Oh, jamani
Asante, asante,
most of the
asante.
asante.
time, yeah, yani sana.
Asante.
Nakumbuka kwa unakuta mwanzoni nilijiuliza kwamba kwa nini DADAZ?
Mm.
Kwa nini isiwe Kakas na vipindi vingine?
Mm.
Sababu tunaona kwenye Capital TV kulikuwa na Boys Boys na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini nikasema hawa dada wamejiamini kwamba na wao wana uwezo wa kupenetrate.
Mm. Mm. Yes.
Tunasema siku hizi tunataka 50-50.
Kabisa.
Kwa na wao pia wamepenetrate. Kwa kitu cha kwanza lazima ujiamini.
Mm.
Kitu cha pili lazima ujue wewe ni nani kwenye kitu ambacho unataka kufanya.
Mhm. Mm.
Sawa eh? Kwamba kwa mfano mimi ni Daniel, nimeingia kwenye game ya kuwa mshereheshaji.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wengi nimewakuta. Sawa eh? Na mimi naamini Boke wewe kuwa EastAfricaTV na wengine, kuna watu pia waliwahi kuwashika mkono.
Kabisa.
Sawa eh?
Kabisa.
Na mimi pia niliwahi kushikwa mkono.
Kabisa.
Namshukuru sana kakaangu mkubwa sana anaitwa Jackson Gichogo.
Mm.
Popote alipo nashukuru sana kwa ajili yake. Aliweza kunipa nafasi ya kuwa leo nilivyo.
Mm.
Kwa nilijiamini, nikatambua mimi ni nani.
Mm.
Sawa eh? Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe na implementation kwamba katika miaka miwili najiwekea nafasi, yes, kwamba niwe kwenye kipindi fulani.
Mm.
Kwa hiyo mimi Boke huwaga sijui kwa nini watu wanakuwa na fikra za namna hiyo kwamba lazima niende kwa mganga ndo niwe na achievement, lazima niende kwa mganga ndo nitoboe hapo ninapotaka kwenda.
Mm. Mm.
Nadhani hizo ni fikra za zamani.
Yeah.
Yes, wazee wetu walikuwa wanaamini kwenye matambiko na nini na nini na nini
Lakini sasa hivi Dani, watu wanafanya kwenye
Yaani
sana sana
miziki, watu wanafanya kwenye biashara, watu
mapenzi.
sana
wanafanya kwenye yani nasema hii kwenye kufanikiwa, tuache kwenye mapenzi, na mapenzi ipo, lakini kwenye hii kufanikiwa kimaisha, kwenye biashara, whether anafanya
kwenye biashara.
Ofisini.
mziki, sijui anafanya nini, sijui anafanya nini. Tumeshasikia story nyingi sana kwamba huyu sijui kwenye siasa nini, yani kufanikiwa lazima waende kwa babu.
Sana sana waende kwa waganga ya.
Unaona eh? Kwa hiyo hata kama ile mtu unaweza kumuona anajiamini sana, lakini unakuja kuambia huyu kuna nguvu nyingine hapa pembeni ambayo ina push hivyo mpaka amepata mafanikio haya, sio yeye mwenyewe.
Imeingia hapo katikati yake.
Ikitoka hiyo hawezi kujiamini hivyo ambavyo anajiamini. Kwa hiyo pamoja na kwamba Dani umesema lazima ujiamini na kujitambua na kujua, lakini kuna wengine ambao tunaona wako hivyo lakini bado wanahitaji hizo nguvu.
Lakini Boke, nikwambie kitu kimoja kwenye mambo yote hayo, sawa eh?
Mm.
Hata nyinyi saizi mko live, lazima kuna kitu kinaitwa creativity.
Mm. Yes.
Lazima unapoingia, yes, ubunifu.
Ubunifu. Oh.
Unapoingia kwenye biashara yoyote, hata kama unauza nyanya, hata kama unauza vitunguu, I don't know sijui nini, lazima uwe na ubunifu wa tofauti, kwamba ma MC wengi labda tuseme wanapenda kuvaa suti kwa mfano, sawa eh?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Wakaja watu sasa hivi kuna watu wengi sana, mafundi wengi sana wanafanya vitu vya tofauti, sawa eh?
Mm.
Watu wamekuja na design ya kushona hizi suti ambazo tunavaa.
Mm.
Ma MC wengi wanavaa kwenye send off, lakini zamani haikuwepo kwamba watu walikuwa wanajua kwamba lazima uvae suti ndio upendeze na nini, lakini siku hizi tunaona watu wanavaa tofauti.
Watu wanakuwa tofauti
Mm.
Maharusi wengi ambao walikuwa wanaenda kwenye send off wanaume lazima uvae sijui nini, lakini siku hizi watu wanavaa kawaida tu na wanapendeza.
Mm. Kawaida, yes.
Kwa lazima kuwe na ubunifu kwamba ninapoingia labda kwa mfano watangazaji ni wengi hapo, kina Boke, kina nani, watu wengi, kwamba ninapoingia kwenye utangazaji nini ambacho kitanitofautisha
Yes. Mm. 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 Mm.
na wengine.
Na mtu mwingine.
na tofauti na wengine, ili uwe na flavor ya kwako tofauti.
Mm. Tofauti. Yes.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba unapokuwa mbunifu hautakaa usikie habari ya waganga, na mambo yote haya yanaletwa na kuto kujiamini, Boke.
True.
Sasa kwa mfano Dani, ndio imefika siku sasa unaona kama unashuka, yani kama biashara haiendi kama ilivyokuwa. Yani kwa mfano umejiona unakuwa miaka 3, umeenda 4, 5 hivi. Ghafla bin vu unapozidi kwenda mbele unashangaa ndio una drop.
Yeah.
Ukawa unahisi kabisa kama kuna kitu hakijakaa sawa. Unahisi kama kuna mtu anakujaribu kukuvuta yani. Hautaenda kwenda kuangalia angalia nini hapa kimetokea.
Kwanza kitu cha kwanza nataka kurefer kitu ambacho alisema Boke kwamba wapo watu wengi sana wanatumia hivi vitu kwenye biashara.
Mm.
Na mind you ni kwamba kuna watu ambao pia tumewakuta kwenye game wanafanya hivi vitu.
Mm.
Ni wakubwa zetu, wengine wametutangulia, kwa sababu mimi sidhani hakuna mtu ambaye anapenda leo kijana mdogo, sawa eh, a take over nafasi alionayo, sawa eh?
True. Yes. True.
Kwamba kuna msemo ambao siku hizi marafiki zangu wengi wanapenda kutumia, tunasema kwamba huu mwaka wetu, sawa eh?
Mm.
Kwamba vijana sasa hivi inaonekana
Take
Wame take over,
wame take over.
over.
yes.
Sasa watu ambao tayari tuliwakuta, kwa mtu mwingine ambaye ana akili na upeo mdogo, lazima atajiuliza kwamba Magwizi amekuja juzi, tulikuwa tunamuona hapa anakuja kwenye sherehe anafanya nini, leo naye ameingia kwenye game, ngoja tumuendee kwa mtaalamu.
Mm. Mm.
Okay, wakienda na utaenda.
Hapana, kwa kweli mimi namwamini Mungu.
Utalala ndani ndugu yangu.
Mimi naamini kwenye kitu kimoja.
Ah, we ndani we.
Boke.
Alafu kuna hii incident pia, mimi nataka nikuulize, unakutana na biashara labda kitu kwa vitu vyako, labda unafanya biashara nyingine, container limekwama nini nini nini, unabidi uitoe mzigo wako upeleke kwa wateja, demand inakuwepo nyingi, wewe huwezi kurisk. Kwa mfano hapo kuna mtaalam kweli, yani hautoi chochote
Amekataa Dani Dela, amekataa, amesema yeye hawezi, amekataa.
Dela, Dela, nikwambie kitu.
before, kwa sababu ya incident yake,
No, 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 no.
Tumemtega kote kote kote,
Kwa
Kote
kaekataa.
kwa sababu ya incident yake
sababu
Dani amegoma, Dani Mgwasa amegoma,
ndo mimi siwezi, yani like
yani iko hivi, kwa sababu kama ningekuwa nataka kwenda huko tangu naanza
amegoma.
Ungeanzia huko.
ningeenda, kwa sababu kwanza ni mchanga mdogo, ukiniangalia hata umbo langu mimi nimeanza bado nikiwa mdogo sana.
Nikuja kama 2010 uko form 1, yani wewe ni mdogo.
2009 nilikuwa form 1. Bado, yani bado sana sana, yani na kama ndo Mungu akiamua ni kufungua, yani hao waliopo huko wana kazi, yani wajipange vizuri.
Yes.
Kwa una subra, una subra.
Yes. Dani, sasa tukiwa tunamalizia, labda uwashauri watu ambao wanaamini kwamba bila ndumba, bila kwenda kwa babu,
Yes, for sure.
Ah, boy.
biashara haitafanikiwa, hataweza kufanikiwa kwa chochote kile ambacho anafanya, whether iwe ni kazi, kwa sababu pia hata kwa makazini jamani, kuna haya mambo, mtu unakuwa kazini huko mara mtu chini kumbe kaweka kiirizi chake pale alipokaa, kuna kiirizi kiko pale au wapi, yani kila sehemu watu wanafanya haya mambo. Washauri ambao wanahisi kwamba bila nguvu nyingine ya giza huko kwamba hawatafanikiwa kimaisha.
Kwanza kitu cha kwanza ambacho na imani na uhakika wa asilimia karibu 99.99. Boke, siku hizi watu wengi hawasali.
Yes.
Watu wengi hatumwamini Mungu. Watu wanawaza tu kwamba sasa ili nifanikiwe lazima niwe na njia mbadala.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi sana, sisi tuko karibu milioni 50 na ushee.
Yes.
Watu wengi sana hawamwamini Mungu.
Mm.
Kwa kitu cha kwanza ambacho mimi ninakiona ni rahisi na mtu ukiamua kufanya unaweza ukafanikiwa.
Mm.
Kwanza muamini Mungu. Mungu ndio kitu cha kwanza pekee kabisa.
Mm. Yes.
Sawa eh? Mimi nimepikwa na watu, lakini nilikuwa nashauriwa kila siku kwamba Mwenyezi Mungu ndio mchawi namba moja.
Mm.
Amen, amen, kabisa,
Amina.
Sawa eh? Ndio mchawi namba moja.
kabisa. Na huwa hasinzii hata kidogo.
Na most of the people hawajui namna ya kusema na Mungu wao.
Mm.
Sawa eh? Kwamba anahisi sasa Mungu, mimi sasa nataka mke mzuri kama Dela hapa.
Mm.
Mungu niletee Dela. Never ever on it. Haitatokea kwenye maisha yako.
go out and get her
Yes.
Haitatokea. Lakini kama una uhakika na unachokifanya, unajua watu wengi wafanya biashara wengi wanapata hela nyingi sana sana.
Mm.
Kwa mfano kama sisi, ila watu hawatoi Boke.
Fungu la 10.
Not only fungu la 10 tu, lakini watu hawatoi.
Saidia watu.
Yaani mtu unakuta unakuta mtu anaanza Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili.
Hela hizo zinaingia siku zote hizo.
Ehe, ehe, ehe.
Sawa, kwa kila usiku mmoja laki 100, 500,000, 100, 500,000, 100, 500,000, 100, 500,000.
Akitumia sana amesevu 500,000.
Mara 4 days.
Mm.
Mara 4 days.
Ni shilingi ngapi hiyo?
Ana karibu 5 million.
Mm-hmm.
Sawa? Hivi tu kutoa tu Boke 300,000 tu.
Mm.
Kusema Mungu asante, nashukuru.
Mm.
Ukaweka hapo alafu
kwa yatima.
kokote kwa kwenye vituo vya watoto ambao wana mahitaji maalumu na nini.
Mm.
Mfano mrahisi, Diamond Platnumz ana watu wengi wanasema the guy ana nguvu za giza.
Mm.
No, no. The guy anatoa. The guy anakumbuka kurudisha fadhila kwa watu.
Kwa jamii.
Dani, hatutamaliza.
Kwa huo ndio uchawi mkubwa.
Mm.
Huo ndio uchawi mkubwa.
Thank you so much. Uchawi mkubwa ameambiwa kabisa ni huyu huku juu peke yake. Unaambiwa sote tuko chini, kwa nini mtegemee mwanadamu? Mimi kuna mzee mmoja kule nyumbani alikuwa amefungwa, wakamwendea kwa mganga, akaambiwa siku mkitolewa kwenda kufanya kazi, Kimbia usigeuke nyuma. Yule mzee si akaamini kwamba mganga atafanya kazi, akakimbia.
Akakimbia kweli.
Bahati mbaya akaangalia nyuma, alipigwa bunduki, alikufa. Sawa sawa, tumainie huyu DADAZ. Tunarudi hivi punde, usiende popote pale.